Tunaelekea katika kaunti nambari 001 ambapo matumizi ya mihadarati yameendelea kuwa tatizo miongoni mwa vijana wengi huko Pwani. Kutaka kujua mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Francis Mtalaki. Ni yepi ambayo yamefanywa ili kuweza kukabiliana na matatizo ya dawa za kulevya?
Na kuna mengi tu ambayo ameweza kufanya kukabiliana na dawa za kulevya. Kukawa na vituo ambavyo vipo katika kaunti mbalimbali na hususan kaunti hii ya Mombasa ambapo wale ambao wapo katika safari ya kuweza kujirekebisha kila siku huja, na mojawapo ya vituo ni kituo cha Freetown kilichoko katika eneo bunge la Nyali, na kama unavyoona basi baadhi ya wale ambao wameweza kujitambua na wanataka kurekebika na kuwa wazuri tena katika jamii kuhusiana na masuala ya kukabiliana na mihadarati wapo hapa. Wanakuita nani jina lako?
Mimi kwa jina kamili naitwa Omar Hassan Said.
Tueleze wewe, labda ulikuwa unatumia nini?
Nimetumia heroin mimi kwa miaka 16 mpaka sasa.
Na labda umetueleze ulikuwa unatumia nini? Chini sauti ya kamera.
Nilikuwa navuta kama sigara. Heroin tunachanganya na rosa. Cocktail ile navuta kama sigara
Alafu sasa kuanzia ulianza kutumia methadone ile sasa inakusaidia?
sana tena, lakini changamoto kuwa ni ndugu zangu. Ukishaona, nasikitika sana ndugu zangu, kila nikikaa nao maskini, mtu anatoka maili nyingi sana, mtu anatoka pande karibu Likoni mbele huko, maskini anarauka saa 10 za usiku, anakuja na njaa yake. Ushaona, eh? Kula hajakula, akifika hapa dawa yenyewe maji hakuna. Huwezi kula dawa mpaka uwe umeshiba, ndo ile dawa inafanya kazi. Sasa ni mambo ya kusikitisha sana hayo, ikiwa utakunwa dawa alafu hujatia kitu riziki katika tumbo, alafu bado una safari tena ya kurudi mpaka huko, huna kazi eh? Hayo ndo mambo ambayo nasikitika sana kwa ndugu zangu. Nikisikia mambo kama hayo, roho inaniuma sana mimi kama ndugu zangu, roho inaniuma sana.
Na unapoingia kule ndani labda wanawashughulikia wanawaambia nini?
Nashukuru madaktari wanatushughulikia kadri ya uwezo wao, lakini sasa sielewi kitu gani ambacho chaendelea, maanake waweza fika mpaka pale maji yenyewe hakuna. Sasa huwezi kunwa dawa mpaka uwe unakunwa maji.
Naam, kuna mmoja hapa, labda wewe umetokea wapi?
Mimi naitwa Abdurrahman Ahmed, jina lingine naitwa Manu. Natokea sehemu za Magongo kule, sehemu za Magongo natoje mpaka hapa unatoje Freetown.
Sawa, labda songa karibu pia wewe tueleze. Na wewe labda ulikuwa unatumia nini?
Mimi nilikuwa natumia madawa ya kulevya aina ya heroin.
Na umetumia kwa muda kiasi gani?
Nimetumia kwa kujidunga sindano kwa muda wa miaka 17.
Na kuanzia uanze kutumia heroin ilikuwaje? Labda ukatueleze kabla uliamuaje labda sasa ndio safari ya kuanza kujibadilisha?
Niliona yale maisha ya madawa ya mihadarati kuwa mimi najiregesha nyuma kimaisha yangu. Wale ambao nilikuwa nao kwanza udogoni sasa wamejikimu kimaisha, lakini mimi najikuta bado niko pale pale nyuma na maisha yangu dhiki, jela, kumateso huku na huku, kudhulumika na nini. Nikakata shauri tu katika maisha yangu kuona acha ninywe methadone itanisaidia katika maisha yangu kwa kujikimu, na kweli nimeanza kutumia matibabu ya methadone kwa muda wa miaka 3.
Na kuanzia uanze kutumia dawa ya methadone labda changamoto ni zipi?
Changamoto nkuwa kama hivi sasa, kazi sina, na sasa siwezi nikabangaiza kama vile mwanzo nilikuwa nabangaiza. Fare, shida, dhiki huko kutoka huko mpaka huko, alafu kwanza wengine hatuna familia, sehemu za kulala ni shida, twalala nje. Hatujaona mtu wa kujitolea kutaka kujua shida zetu kwa huo muda wote ambao tunakunywa methadone. Sasa tungeomba yeyote mfadhili ambaye anaweza akatusaidia sisi kiupande wa kazi ama kutuangalilia kinjia nyingine yote, basi itakuwa ni msaada. Hata Mungu pia atamwangalia, maana tunateseka, tuna bibi zetu, wengine tuna watoto. Watu wakituona wanatuona kama vichwa vyetu tumechanganyikiwa vile, maana tunavuta mabangi na wenyewe sisi ni recovering. Yote ni kwa kuwa nini? Tumekosa mwelekeo au vipi?
Na jamii inawachukulia vipi?
Jamii wanatuchukua kama vile yani sisi hatujarekebika, kwa vile wanatuona Ni kama sasa tumeanza tena mwanzo kuharibika, lakini vile waje tuelewa sisi ndani shida ambazo tunakumbana nazo,
Naam, asante sana. Songa karibu hapa brother. Wewe labda utueleze wewe umetoka wapi na huwa unakuja huku kila siku ama
Mimi kwa majina naitwa Omar Hamis aka Kimbo, Master Kimbo, jina langu la mziki. 'Cause I'm a musician, a good musician and a perfect one yani.
unatokea wapi?
Natokea mitaa ya Kilifi.
Sasa wewe kila siku unatoka Kilifi unakuja Mombasa.
Yeah, inabidi unatoka Kilifi unakuja huku sababu ya dawa, sababu dawa kule Kilifi gavana alipeleka Malindi kule, na nashangaa ofisi za Kilifi ziko Kilifi, dawa haiko Kilifi kwenyewe, iko Malindi. So you have to travel to Malindi or to travel to Mombasa.
Sasa tueleze imekuwa vipi kusafiri kutoka Kilifi mpaka Mombasa kila siku? Unatumia pesa kiasi gani?
Unajua maana usafiri kutoka Kilifi mpaka Mombasa ni 200 na kurudi pia ni 200. Hiyo kwa hivyo ni 400 siku zote hizo. Hasa naambia ukiwa unatumia dawa kwa mwaka mzima, si ni vile vile tu yani. Maana ni 400 kwa siku, ha?
Pesa unatoa wapi? Pesa unatoa wapi ya kusafiri?
Pesa ya kusafiri unabangaiza, inabidi unahangaika. Unahangaika. Na kama utapata mtu anakusaidia atakusaidia, kama atakuelewa, kama rafiki, kama ndugu, anaweza kusaidia.
Safari ya kuweza kujirekebisha imekuwaje?
Safari yenyewe by the way, mi nasema ni nashukuru kulingana na mewa hii na methadone, yani imechange yani maisha yangu, yani kulingana vile nilikuwa, I was so bad yani, but I was still doing music. Shaona, nilikuwa bado nafanya mziki na hivyo hivyo nilikuwa kwa natumia madawa. Lakini mewa na hii methadone imesaidia sana. Sio mimi naongea kuhusu sote sasa. Na pia yani kitu ambacho ningependa sana kusema yani tunashukuru sana kwa gavana wetu yani wa huku Mombasa 001 Ali Hassan Joho kwa kutuletea methadone, lakini tunashangaa kwa nini hajakuja kutuona ili tumwelezee what we are facing, vitu ambavyo tunaona tunapitia.
changamoto tunakumbana.
Asante sana. Na niseme tu kuhusiana na wale ambao wanazidi kujirekebisha kuhusiana na safari hii, na wanasema kwamba wanatoa shukrani kwamba dawa imeweza kufika, lakini zipo changamoto ambazo zimeanza kuibuka kuhusiana na safari ya kuweza kujirekebisha, na ndiposa sasa wanataka wahusika kuweza kufika na waweze kumumunya mawili matatu, ili basi waweze kuona safari yao ya kurekebika imeweza kukamilika, na pia jamii iweze kuwakubali na kuona kwamba wamerekebika, wanaweza kufanya kazi na wanaweza kujituma kama mtu yeyote ambaye yuko ambaye anaweza kujitafutia katika kaunti hii ya Mombasa. Kwako Babu.